So far so good, siwezi regret, but msoto ni real. Si ati nini, msoto ni real. Fund Deno. Welcome, welcome to my daily solo podcast. Masaa ya usiku, masaa ya gizgiz. I told you that hakuna kulala. We really, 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 really want a lot of money. Yeah, mi nakumbuka by the way nilisema lazima ninunue Range Rover. Yeah, inakuanga ni kama ni matembe hivi. So talking about lazima tununue murenga, you know. Mwanaume anakufanga tu akichase. Mwanaume each and every time mwanaume anakufanga tu akichase. We are ever chasing. We are like lions, you know, bro. We are like hunters. You know, mwanaume hapaswi kuwa anatulia tu. Like you just waiting for it to come easily, bro. And talking about mwanaume hapaswi kuwa anatulia. Mayouth man siku hizi wamesota vibaya sana. Ni kubaya huku nje hii. Si kurahisi kusema tu kweli, you know. Like for me nilikuwanga nimezoea kurokota rokota, you know. Like for me nilikuwa nimezoea kamshahara kakiingia kenye kameingia hata kama kamenyongwa na loan. Hapa katikati kuna tu vitu 1 2 1 2 kwenye tuta come through. Tuhongo hongo, tuhongo hongo. Lakini nakwambia hapa nje ni kungori msee, manzi nakwambia siku rahisi. Na that's why unapata najituma sana manze jo. Hakuna kulalisha mchana, niko kwa ma street napiga vlog za mine daily hapo hivyo. Usiku nimeanza sasa niko na kupigia solo podcast hapo hivyo discussing zile vitu zina affect mraia. Na leo nilikuwa nataka to discuss mambo na economy yetu bro. Yeah. Mayouth manzi hawako mboka kabisa. Mayouth hawako mboka. Mayouth hapa nje wamekula mbuku lakini hawako mboka kusema tu kweli. And these people are really trying venye wanaweza just to meet up their ends. Just to make sure that kuna kakitu kanapatikana. Hata si hivyo, kuna kakitu tu wanaleta kwa nyumba kama kiroma na wanalipa rent. Siku hizi actually life siku hizi ni ulipe rent, chakula ya kwako pale hivyo. Our setup hapo hivi inaanguka kidogo. So as I was saying, siku hizi youth man utapata kwa 30, utapata youth man ako below 40 lakini ako from 27 to 40 hapo hivyo. But ile life anapitia hapa nje, ile pesa anapata kidogo, it cannot settle all the dues. Bro, ni kubaya. Ni kubaya msee. Mi hutembea tembea hizi ma street sana sana na manze jo. Mi hupatana na different stories. Oh bro, niko hivi, bro niko hivi. Bro sijadishi sijui siku ngapi. Ni kugenje. Kusema tu kweli hapa nje si kurahisi, hapa ni kugumu. Na ndio maana mimi nakwambia usipojituma utatumwa. You remember that? Unajua nikiacha kazi ya polisi watu nilifikiria sana. I had a lot of me talking to myself. I had a lot of me discussing a lot of things. I had a lot of me, advising na me kujitaka mkutano manze, na haikuwa rahisi. I've been thinking for years. Yeah. Until nikakuja kupelekwa kule Garissa. Dadaab huko ndani manze. Kwanza hadi huko ni language barrier ni real, you know. So to me nikaona yenyewe hapa ni ku waste time manze, nitakuwa na waste time ya miai. Lakini unajua manze, unasikianga unaambiwa ukikunywa maziwa, ukikunywa chai ya maziwa hujuangi kama kuna wengine wanakunywa either nduvia ama strungi, you know. Na ukiambiwa kuna wengine wanakunywa strungi ama nduvia hauaminingi. Until sasa uingia kwa hiyo frying pan, bro. Nakwambia huku nje is no easy kabisa, it's no easy.
After nimeacha mboka, a lot of I've been receiving, I received a lot of calls from different people, from different police officers, hadi wase wa KDF. Wase wananiambia, "Manze, tunataka kuchorea hii mboka. Una survive aje? You know? Una survive aje hapo nje, bro?" Hao ni mabeshte walikuwa wananipigia. Actually si ni mabeshte, but ni wase walikuwa wananipigia, ni makolegi walikuwa wananipigia wakitaka kujua tukiacha hii kazi what will happen next, wakitaka kujua naendeleaje. By the way, wase wengi walikuwa wananipigianga simu kutaka kujua venye naendelea. Yeah, bombo clat, umeacha kazi, unaenda next, unaenda kufanya nini? Tunaona ukienda kuteseka, you know? There was a lot of mixed reaction. Kuna haji jeshi ilikuwa inanipigianga simu, wase wanaanza tu kunitusi in the mid of night. God damn it. Forgive us, forgive us. Wase walikuwa wananipigianga tu simu, wanataka tu kujua. Kunitusi tu. Msee ananipigia tu simu in the mid of night, manze. Hey, wewe ni mjinga, wewe ni umbwa, wewe ni bombo clat. Unaenda kuteseka, unaenda kuparara. Me like, usiku unanipigia simu ya nini, bro? Go get life. Pambana na hali ya kwako, achana na hali ya kwangu. Hali ya kwangu mimi najiweza, na mimi nilikuwa najua chenye nitakuja kufanya nikitoka nje hii. Hawakuwa wanasikia bana. Eh? Mimi nashangaa youth man, unanipigia simu unanitusi. Unanitusi kwa nini? Haujui hapa nje mimi na survive aje? Haujui mimi ni mjanja aje? You know? But hiyo yote yes, kwanza tutengeneze hapa. But hiyo yote mimi nilisemaje? Me, I'm not going to mind those criticism. I'm not going to buy it. Na nikasema manze naenda kujituma. Na naenda kujituma. Manze. Na nikaomba God nikamwambia niaje? I leave it to you. This is my journey. I choose it to be like this. Now, this is the only way that I'm going to make sure that I buy my own Range Rover. Hii ndio njia tu na make sure manze nakuja kujenga ghorofa kwetu. So far so good, siwezi regret, but msoto ni real. Si ati nini, msoto ni real vibaya sana. Juu unajua apart from mshahara pale pale tu kwa tumia kwa sako lingine kuna kashilingi kashilingi tunapata pata kamoja, kabob, bob mbili, bob tatu. Unajua engagement ya polisi pale kuna a lot of activities, you know. Ukuwa na connection, ukuwa msee unajuana na watu kwa ground. Lakini sasa walifanyanga ubombo, sasa wakanipeleka far away. That's why mimi nilikuja nikaonaje, hapa naenda kukaa miaka na hapa naenda kutoka nikiwa nimezeeka, bro. So I need to get the hell out of this place. Na ni focus cause nikiangalia nimepata audience. Nikiangalia niko na numbers. So without knowing that pale nilikuwa nakunywa chai ya maziwa niko na shuge. Na kuja hapa nje, hapa nje nakuja kupata na the reality of the story. Manze jo. Ni kubaya hapa nje. Ama mayutu wanakipitia, wanapitia sana. Na unapata yute hayuko mjanja, anapitia a lot of things. Na that's why siku hizi manze hadi kuwa na mtu siku hizi lazima ukuwe na do. Na inapata kama una ganji huwezi leta kike kwa nyumba. Unapata kama una do tu wewe kuleta mtu kwa nyumba itakuwa ni blunder sana kwako. Na unajua kunanga kitu mbaya kama mwanaume anakaa kaa tu alete mwanamke kwa nyumba. Ni bachelor, ana girl kwa nyumba. Ana mtu kwa nyumba. Ni juu hana uwezo. Unaona? Unapata umetulia tu kwa nyumba. Umetulia tu kejani.
Sasa ni Friday unasikia tu girl pale toto amekutumia message na kuambia hello handsome. Hello handsome. Get a life. God damn it, get a life. Get a life, bitch. Wacha kuja kuombaomba in the mid of a month. Unaona? Haikuangi rahisi, haikuangi rahisi. Sina, hauna, tunatakana. Wewe unanitaka juu ya do, mimi nataka juu uko na. Manze. Lakini juu sasa sina kichele unapata siwezi ku access. Siku hizi kidogo kidogo hadi ukipigia dem simu hivi, anakuambia oh sijakula. Ai. Mimi najiuliza kwani tuko biashara ama rada ni wiche juu. Mimi nashindwa kuelewa kusema tu ukweli. Siku hizi mapenzi imegeuzwa imekuwa biashara, bro. Na venye biashara venye imekuwa venye biashara imepeak, my investors hawana do. Investors mazina nakwambia tuna do. Boy showed up and tena ana do. Na kunanga kitu mbaya kama boy child kusikia amenyang'anywa toto na msa wa gari, msa wa mrenga, msa ana spin. Ile kitu inaumanga tena vibaya sana. Kujua ati mimi nilinyang'anywa mtoto wa kwangu juu sikuanga na kichele, sikuanga ninaweza afford hii. Hiyo kitu inapatianga mwanaume yani hasira zingine mpaka mwanaume anajituma kujituma. Inafanyanga boy child anajituma tena vibaya sana. Oh, what do you bring on the table? Most of the ladies hakuna kazi wanafanya. Na utapata mademu wengi wanalishwa na vijana. Vijana wanaume wanalisha watu wengi tena vibaya sana. Na ni ushindo kwanza ni kwa nini mwanaume hakuangi appreciated. Ile Men's Day manzi haikuangi celebrated venye inapaswa kuwa. Venye tuna celebrating Mother's Day, Women's Day, girlfriend days. Juzi tumekuwa na boyfriend day. I mean, yeah. Mimi hata manzi sikupata hata message. Na mimi niko na mtu wa miai lakini hakunitumia dime. Lakini siku ya kwake nataka nimpimp na maua, nataka nimpeleke hata KFC. Hata kama hakuna kitu naweza fanya ni mtoto tu nje tupige maura. Maround na lakini mimi siku ya kwetu sisi boy child, unapata boy child hakuna kitu ana appreciate. Na wewe anakuanga ule boy child mwenyewe ana do, kama boy child una pesa manze. You got no room to live around here. You got no room around here. You got no peace. You got no peace. Nakumbuka siku moja tulikuanga Siaya. Alafu nilikuanga na Mama Sila. Baba the Mama Sila tumetoka naye far sana. So mimi nilikuanga kwa ofisi tu nimetulia tu hivi, Mama Sila naye ameenda kwa shop, sijui alikuwa ameenda kununua. Ilikuwa tu ni shopping tu hivi. So mimi huko nasikia, wewe huyo ni wa mkubwa, wewe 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 toka hapo nini? Huyo ni wa Yos. Sasa wanduthi pale walikuwa, kulikuwa tu na tumakelele tumakelele. Kutoka nje ni niko na mtoto wa Mia ameteremka, gari nayo imepanda. Ndio kukuja nikauliza mama yao. Hawa si wanduthi walikuwa mpiga kelele, walikuwa mpiga kelele jeni. Usikii mjamaa huyo gari Range Rover alikuwa amesimamisha akijaribu kuongea na mimi, wasa wanduthi wakamwambia haiwezekani. Niambie. Niambie venye ni mabosha dua ngapi kwa na gongo for lack of money. Juu anakosa kichele. Baby girl anaenda kugongwa nje juu boy wake amekosa kichele. Niambie ni wangapi? Wewe nieleze tu, kwa akili yako unadhani ni wangapi? Many are going a lot of shit because they got no money. Mayutu kinje bedhi wamemaliza shule, wengi wako na mapapers. Wengi wa mayutu wengi wako na mapapers, na ndio jue mayutu wamesoma. Hii simu yangu siku moja nikakupatia tu ushinda nayo. They were about to recruit police juzi. NPS walikuwa wamesema kutakuwa na recruitment, mara nikasikia our G Aaron Mwau the Don mwenyewe ameenda kuchallenge. So imesimamishwa. After it's imesimamishwa, I got a lot of DMs.
Oh, Afande Deno, oh, Afande Deno, nilikuwa nataka kujua ni kitu manza, tuko kazi, tunaweza fanya nini? In short, hakuna mboka. Majenzi wana go through a lot of shit around. Sana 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 majenzi wanaume na majenzi madem single mother. Yeah. Kwanza majenzi single mother manze nakwambia wana go through a lot of shit. Na kunanga kitu inakuanga expensive kama kukua single mother, raising a kid as a single mother. It's one of the hardest. It's one of the hardest thing a lady can go through. Then inapata sasa wewe ni single mother na wewe ni Gen Z with the kind of economy that we are having right now here. Bro, our sisters and they are really going through a lot of shit, bro. Mi nawaambia tu kweli. Unajua mi ni muskari, I really do mingle with a lot of people. Nimekuwa kwa kikosi, mimi ni content creator. I easily connect with the people. People easily tell me their stories most of the times. Na madem Gen Z masingle mother wanapitia a lot. Sai life ni expensive. Sika kitambo ulikuwa unapatanga single room ya 2500. Sika kitambo ulikuwa unapatanga single room ya 3K. Bed sita kitambo ulikuwa unapatanga ya 5,000. Area tu karibu na road. Pampers kitambo sijui ilikuwa ngani 15 bob, 10 bob. Sasa imepanda, sasa ni 25. Na wewe ni single mama. Na uko mboka, mboka nipata leo uko wewe ni salonist ama wewe unafanyanga kwa spa, leo hakuna, leo unapata, kesho unakosa. You know, imekuwa hard sana na mimi niko na mabeshte, they really share a lot of stories with me. Ndio maana nimeamua sasa nikuje kwa hii platform yangu. Mimi niko na we are about to hit 12,000 subscribers pale YouTube. That's a very nice number. Facebook tuko 201, TikTok kuna mahali tumefika. So niko na wacha mimi nikajitaka mkutano, nikaona zile mashida wasee wananiambianga it's good na air. Na kama kuna mzee ako na shida kama hii, pia utakuwa unaleta stories za kwako, tuna share, tunabonga. Yeah, tuna reason out. Kidogo kidogo ndakuwa na host wasee manze. Kama ma single mother. Ningekuwa sahi na a single lady here atueleze how she really survives. Kuna interview fulani, kuna mama fulani hapo nilipatana na yeye Mukuru kwa Njenga. Hapo hivyo karibu na Embakasi Girls. Alikuwa amevalia top ya red, nilicheza hiyo video yake iko Facebook. You know? Ule madamu aliniambia kabla hata nianze kubonga nilifika tu pale hivyo. Akaniambia ni, hey, ni wapi tunapaswa kuongea pia sisi tunataka kuongea. Ni TV gani? Nikamwambia wewe ndo Afande Deno, nakusikianga bla bla bla. So nikamuuliza ma'am, life inakupelekaje? Hii ni swali naulizanga watu, all of a sudden unapata tu msee amechange face yake. Afande Deno, siku rahisi. Mambo si rahisi. Ni kubaya. Ni kubaya msee. So naambia ule mama ni ule mama ni single mother, ako na watoto wawili. Ule mama alikuwa anafuanga nguo kitambo, kazi yake ilikuwa ya kufuanga nguo. Ule mama analia siku hizi hakuna kazi. Juu wale madosi alikuwa anapigianga mboka kitambo, shughuli imei. Bro, shughuli imeisha. Mind you, mama ako na watoto wawili. Mukuru kwa Njenga public school ni public school ni mbili Mukuru kwa Njenga. So what does it mean? We are having a lot of private schools. Na unajua siku hizi kusomesha mtoto private school it's very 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 expensive. Sasa kusomesha mtoto wa primary ni kama kusomesha mtoto wa high school. Actually ni kama kusomesha mtoto wa kole. Sahi. Na unapata ule mama ni single mother. Hayuko mboka. Watoto wanakula. Yeye mwenyewe anakula, anavaa, watoto wanavaa. Kuna rent pale hivyo. You know, ako machama kidogo kidogo, lakini hakuna mboka. So yule mama alilia, siku hizi nafuanga nguo za watu kidogo kidogo kidogo, mara kama mara, mostly weekends. Actually alisema mostly weekends. Unlike kitambo alikuwa anaweza fua nguo kutoka Monday to Monday. You know? Na ule msichana hayuko shughuli.
Niambie sasa hivi venye maisha imefika ya hawa watu. Niambie saa hii mahali maisha imefikisha watu. Na ule mtu ni single mother. Unajua kukua single father watu kunotice ni ngumu sana. Kunotice like umeparara, like it's normal, like huyu ni msee, huyu msee analianga watoto wake. Lakini being a single mother utakuwa unasikia, ule mama anakuanga single mother na ana struggle. Like kuna ile ndahitaji, sijui ndahitaji. Kuna venye yani tunaweza iweka like ni kama ka gold hivi. A single lady being single and she's not meeting up her hands vizuri venye inafaa. Ni kama mayai hivi being a single lady na with this kind of economy. Ni kama, and no one is supporting you. It's like a glass, it's like an egg, you know. Lazima ni muhimu community kushikilia. Ni muhimu ukue like unashikiliwa usianguke, unaona. So nikamuuliza sasa with this kind of economy unaona utasurvive aje? Siku hizi watu wamechoka, wanaongoja tu. Oh, mimi nitaongoja tu nione venye life itakuwa. Siku hizi watu mali life imefikisha watu ni tunaongoja tu. I hope siku moja tu itajipa. Oh, I hope tu siku moja tu mtu tu akuja nisaidie. Wase wametuma ma applications kwa hizi ma companies, they are not getting back to them. They are not. Tulikuwa tunachekanga mankol wetu na maanti zetu wakikuja nyumbani tunaona kosa kutupatia pesa. Without knowing that saizi, without knowing that time yetu itafika, bro. Nakumbuka ukisema ule huyu anko anakuanga ngati sana nipeangi do. Do you remember? Mimi kwanza nakumbuka last born wa kina mzee na alikuanga ngati sana. Hadi sasa bado yeye ni ngati. Akuanga anatoanga kichele. Tulikuwa tunasemanga, yule jamaa anakuanga ngati. Kumbe reality ilikuwa kuja kutuhit. Sasa hizi ndo tunaenda nyumbani unapata hata tuna kitu ya kupeana. God damn it. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie, utulete, utuconnect tu na maganji zingine mingi. Juu ile life tuko tunachongoa mankol wetu tukigrow, sasa ndo tuko. Atule anti anakujanga niletangi mkate. Hakuanga na do. Hizo time zake kuanga na maganja, kuanga na pesa. Sasa ndo tuna face reality yenyewe. Unapata ngiri. Manzi mimi napatanga. Kwanza nakumbuka last month Facebook wamenilipa 40,000. God damn it. God damn it, bro. Ile pesa nilitoa kwa PayPal ikaingia Equity ikiwa 39 something. You know? Thanks to my fans. Thanks to everyone mwenye amekuwa akinifuatilia. Thanks for everyone mwenye amekuwa keep engagement real, unaona? Kutoa ile do, kitu ya kwanza nilitoa motekumu kwanza nika redeem rent. Juu rent mali sasa inafikisha watu mzee. Bramba 10 pap nikatumia huyo jamaa teketeke. Rrr. Na saa hizo sijamaliza za juu na si ati nimeguza hii mwezi. Aya, nikachukua mama kwangu na mama Sila, prrr, ngiri 7 pa. Huyo nikamtumia. Sasa nimeguza 17, sijatumia mama kwangu. Mam, sijamtumia. Nikaingia tena mama nikamtumia dhao 5. Hiyo hizo ni auto ya upkeep ya kwake pale hivyo. Hatukuwa na mfanyikazi wenyewe tulikuwa tumeshika. Alikuwa anataka alikuwa anadai dhao moja juu alikuwa ameingia juzi juzi tu. Mama akanipigia akaniambia aje hizo umetuma ni za nini? Nikamweleza. Akaniambia ni aje? School fee hujaguza. Guy, mwadhani. Na ukumbuke Kamba Festival ni next week. Na nimekuwa tu na madoo juzi juzi, like some weeks ago. Yeah. Sasa mambo na school fee hapo nikachukua bado nikaongezea, nilitumanga dhao nei.
Hapo kwa school fee nilitumanga thao 4. Rrr. Eh. Do pale zimeteremka. Remember PayPal, Facebook nilipanga kwa 40. Kutoa kufikisha, someone is calling us.
Wewe
Yeah.
ai, kwani uko wapi? Ndoka nini?
Enumba.
Eh, kwani ndo mlandanzini kwa.
Danziba.
Ba Mombasa Road ba kila kiki ndo.
Ah, ndina bikago.
Kina kana ni kwa kina Ken sijui nani nani.
Nige baju?
Neno malo na malo sieto.
Ansabe kinani zile tuna naoni. So, tebigire ba. So nikalipa, nikatuma thao 4 ya school fee. Nataka uone hii ganji iliingia ikiwa 40K PayPal. Ikakuja Equity ikiwa 39 something. Ikiwa hapo Equity nikaanza kuitumanisha, kuitumanisha, kuitumanisha. Ile do imekuja kubakia nako na mimi ndo nimefanyia kazi. Unapata do hivi, do inaisha. Yani do, yani expenses size ni mingi. Engagement siku hizi ni mingi kuliko do yenye unapata bro. Matumizi ni mingi kuliko do yenye unapata. Hapo ndo unakuja unajua it's no easy around here. Sio rahisi. Si rahisi bro. So my youth tunapaswa tukue na a lot of sources ya income. Juu do itoshi. Na hakuna pesa. Utapata siku hizi makajana wameingia kwa content creation. Juu hakuna kazi. Amepiga shughuli ya kwake vizuri, lakini hapati job. Hakuna wera. Makaratasi zimeiva, makaratasi ni tamu, lakini hakuna kichele bro. Hakuna mboka. So siku hizi kuna wase wanaingia ma content creation, siku hizi inalipa. Ma content creator ni wengi sana bro, unlike kitambo. Unaona? Siku hizi wase wanajiwekea tu biashara tu biashara twao. Yeah. By the way, siku hizi wase wanaweka biashara mbaya sana. Ukitembea street unapata nigongee mayai, unasikia ujipawa na huko. Ni kazi ya ujinga, si kazi msee anapaswa afanye akiwa na degree, akiwa na papers. Ni huyu msee anapaswa kuwa anafanya akomboka mahali, lakini hakuna mboka msee, shughuli anaku. So unapata kijana amejiwekea shughuli ya kwake, unapata hapo hivyo anauza mametumba. By the way, ukienda Gikomba utapata mayutu wengi pale wamekula mbuku, mayutu wengi wako na degree. Yeah, it's not funny. It's not funny by the way. Hii story nayo nakwambia ni ukweli. Unapata wasee, msee ametafuta to do, ameka baisa ya kwake pale hivyo anashika vijana keg. By the way, kuna story napaswa niguzie ya next time. Sasa hii ndio itakuwa next episode. Excuse me. Yeah. Apologies about that. Next episode napaswa tuongelele venye maboys wenye wako na papers, maboys wenye wamekuwa wakiongoza shule, venye siku hizi wenyewe ndo wanauza mangwai. Mapedi wengi siku hizi wako na papers mbaya sana. Au mapedi hao wenye wako na papers wanauzanga hizi mangwai sana sana, wanaziuzanga Kileleshwa, Lavington, West, jua Ngoso pale unajua pedi wa ghetto na pedi wa kwa mabombeo pesa kwa wanafanana. Na pedi wa Bombe na kuanga na mali ingine safi sana kusema tu kweli. Juu pale ni class. So topic yetu ya next time itakuwa ni about au mapedi. Au mapedi wenye wako na mapepas. Acha tumalizie hapo. Thank you so much. Remember to watch, Subscribe, share, comment our content. Tell us what you really need us to talk about next time. We feel like this is the best thing we are going to do. Yeah, najua it will take a long journey ndio to pick up, but we are not going to let it go. Nilikuwa nataka nifanye traveling content, lakini kidogo do zina kuna venye manze do ziko. So we shall be using our camera, our light over here. Tutakuwa tunachanuana each and every time, trending topics. Yeah, remember to share with us the topic that yenye unataka tubonge kuhusu, and we shall be getting deep and deep in it. This is Andefa Deno.